Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Analyst yule maanake inabidi aianalyze sasa hivi Wydad nguvu yao iko wapi, udhaifu wao uko wapi, sababu kila timu duniani ina nguvu yake na udhaifu wake uko wapi, wapi wanaweza wakatumia hayo madhaifu yake, sababu kama wanacheza kwenye counter attack, Simba wanao wachezaji wenye kasi.
Sawa.
Jean Baleke ana kasi, Sakho ana kasi, Augustine Okrah amerudi ana kasi, Moses sio kwamba yuko slouch vile, naye pia ana kasi yake.
Moderate, yeah.
Yes, anaweza pia akatumia. Kwa nani na nani atakayewatumia katika mechi, kwamba kuangalia udhaifu wao uko wapi, nguvu yao iko wapi, jinsi gani anaweza kawazuia na jinsi gani anaweza kawashambulia, kama ataopt labda back three au wachezaji anao, kwa sababu Kennedy bado yupo, Onyango, Inonga.
Sawa.
Otara.
Kuna sehemu iliruka kidogo katika hili la kusema tunakwenda kuzuia, usema kuna wakati itawabidi wa sacrifice baadhi ya wachezaji.
Yes.
Unaweza ukawataja?
Kama Simba wanataka kucheza namna hiyo, najaribu kuangalia ni namna gani wale wote wawili wanaweza wakacheza kwa pamoja, Chama pamoja na Ntibazonkiza.
Chama na Saido.
Saido, yeah.
Njia pekee ambayo naona wanaweza wakacheza pamoja, Ahmed, njia pekee ambayo nahisi wanaweza wakacheza pamoja ni kama Robertinho akiamua 3-4-2-1.
Okay.
Yeah.
Nikimaanisha mabeki watatu wa nyuma, atajua mwenyewe achagua nani na nani, kama Inonga, Onyango, Kennedy, Inonga, Kennedy, Ouattara, yoyote yule atakayechagua yeye, watatu wa nyuma, wingbacks wawili.
Wingback, viungo wa chini wawili.
Uzuri ni kwamba Kapombe, and then ukishakuwa na back three, hakikisha angalau kwenye kiungo chako na wachezaji wawili ambao kweli wana energy.
Yeah.
Simba wanao Kanute na Mzamiru.
Mzamiru, yes.
Kwa yes, katika wale wanne.
Ambao ndio wanakuwa katika eneo la kati kwenye wale wanne.
Kwa katika wale wanne ni wingbacks wawili na viungo wawili wa kati. And then nilisema 3-4-2-1.
Mbili, yeah.
Uwe na namba 10 wawili nyuma, mshambuliaji mmoja.
Ambao ndio Chama na Saido.
Katika mfumo wa 3-4-3 ambao huo unaweza ukaudadavua kuwa 3-4-2-1, inategemea. Kuna muda mwingine wanataka watatu wa mbele wawe wamejitawanya, kwa hiyo iwe pure 3-4-3, wale watatu wa mbele wamejitawanya. Kwa kama wale watatu wa mbele wamejitawanya, inawezekana ikawa Okrah, Sakho ama Kibu, Sakho, Okrah, wale ambao wana kasi na center forward mmoja, ama unaweza ukaamua uwe na ma center forward wawili afu nyuma yao kuwe na namba 10 mmoja kama Chama, alafu mbele yake labda na Baleke na Moses, ama Moses na Bocco, ama Baleke na Bocco, vyovyote anavyochagua.
Wawili, yeah. Kwa sifa ile ile ya Chama utamhitaji katika mfumo huo.
Yes. Yeah, kwa sababu yes, kwa sababu kama hamna mpira maanake mtakuwa na almost wachezaji 7 wanaozuia.
Ikiwa hamna mpira anahitajika kuhusika kwa kiasi gani? Wanaokaba, nimekuelewa.
Watatu wa nyuma, wingbacks wawili wakirudi watano na viungo wawili wakati watu 7. Kwa hiyo yeye anaweza akawa sehemu ya kutaka second ball, kwa sababu akisema naye arudi kabisa mbele anaacha labda watu wawili, inakuwa ni rahisi sana kwa timu pinzani kucheza.
Watu wawili na kwa ni
Yeah.
Kwa hiyo inategemea yeye Robertinho jinsi gani na Juma Mgunda na mechi analyst wao wameianalyze vipi Wydad, kujua mapungufu yao na nguvu yao iko wapi, and then kuangalia kundi la wachezaji wao watatumia aina gani ya muundo.
Sawa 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 sawa, tutarejea hapo.
Shaka yangu unajua.
Ngoja tusikize pia wanacho kisema waliotuandikia hapa. Huu ni